Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Ikiwa leo ni siku muhimu sana duniani, yani inaongelea sikukuu ya kina mama duniani. Watu wengi wametumia siku hii kuwawishi wakina mama zao, na wengine basi wakitumia siku hii kuwawishi wake zao kama siku muhimu sana kwao. Hii imekuwa ni tofauti kwa watu wengi sana, nazungumzia wasanii na baadhi ya watu wengine. Wasanii nao hawakuwa mbali kuwawishi wapenzi wao na wengine wakiwawishi wakina mama zao. Hapa namgusia sana Diamond Platnumz ambaye katika page yake ya Instagram alituma ujumbe mrefu sana kumuishi mama yake na kuandika kwenye page yake ya Instagram kwamba Happy Women's Day mama na wanawake wengine wote ulimwenguni. Nashukuru sana kwa kunizaa na kunilea. Wewe ni mboni na nguzo ya maisha yangu mama. Licha ya shida na mateso uliyopata kwenye kunizaa na kunilea, lakini hata sasa ambapo ulitakiwa walau upumzike, nimekuwa nikikukosea kwa kukuingiza hata kwenye matatizo yasiyokuhusu. Wanakutukana, wanakukebei na kukutupia kila neno lililo baya, yote kwa sababu yangu mimi hapa. Lakini siku zote umekuwa mwenye kunisamehe, kunipenda na kunithamini. Nakupenda sana mama, na nisamehe kwa yote niliyokukosea. Inshallah Mwenyezi Mungu anibariki mwaka huu mwanao, nifanikishe ndoa yangu na kukupa furaha ya milele ambayo siku zote umekuwa ukiitaka. Ujumbe huu wa Diamond kwa mama yake na wanawake wote ulimwenguni bila shaka umegusa watu wengi sana, na licha kwamba leo ni siku yao muhimu sana, ujumbe huu umenukuliwa na watu wengi sana, hasa pale mwisho ujumbe alipoandika na kusema kwamba Mwenyezi Mungu anibariki mwaka huu mwanao, nifanikishe ndoa yangu na kukupa furaha ya milele ambayo siku zote umekuwa ukiitaka. Hili swala mpaka hapo limekuwa likizua gumzo kwamba Diamond basi atafunga ndoa na nani mwaka huu? Je, ni Zari au ni Hamisa? Watu wengi wamekuwa wakitoa comment zao kwamba basi kwa kuwa Diamond ameshaachana na Zari, basi mtu aliyebaki ambaye Diamond anaweza kufunga naye ndoa ni Hamisa, lakini mpaka leo na mpaka sasa hakuna anajua ukweli ni upi kwamba Diamond atafunga ndoa na nani. Nikuachie uwanja wako mpenzi msikilizaji na mtazamaji, utupie comment yako hapo chini, uniambie wewe unafikiri ni nani kati ya Zari na Hamisa atakuwa ni mke wa Diamond halali, kwamba Diamond atafunga naye ndoa. Usisahau kutupia likes, shares na kusubscribe kwenye channel yetu. Hii ndio News TV bwana, na anayekuletea habari hii ni mimi Alex Antu, ukipenda unaweza kuniita The Cloud Man. I'm signing out.